Ungali katika hali ya namna hiyo ya kusema mimi kwetu ni fasi fulani ndio kwenye tunashiriki, ndio kwenye Mungu. Na wengine wanasema kama haushiriki kwa kanisa letu wewe ni mpagani, kwetu ndio kwenye kuko Mungu, kwetu ndio kwenye Yesu yuko. Alafu neno linatuambia wakiwaambia kwamba mwendeni huko ndiko Yesu aliko, msisadiki. Bwana Yesu tuhurumie sana. Alafu watu wako wengi wako wanakutana wanatimiza hilo neno, lakini wanakuambia sijaenda kumngoja Yesu kwa mlima fulani, lakini huko kwenyewe uko naelekeza wengine eti njoo kwa kanisa letu, njoo huko Yesu wa hakika. Unafananisha na hili neno ambalo linasema mnapoambiwa kwamba Yesu yuko mlima fulani wala fasi fulani, usisadiki, usiende. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yesu tunaye maishani mwetu. Huko kusanyika na wapendwa ni kuzuri, lakini usiwe shabiki wa dini. Mungu atuhurumie sana. Tuangalie sasa hawa wengine ambao ni Waislamu. Waislamu nao wanasema kwamba wana Allah wao, Allah mmoja na Mungu wanamkubali. Hawakubali Yesu, lakini wanakubali Mungu na Allah wao na Muhammad wao. Lakini sasa uangalie hasa hawa Waislamu ambao wanasema wao wako sawa, hawako kama vile Wakristo wanafanya mambo ya upuuzi. Lakini katikati ya hawa Waislamu nao wana vikundi viwili, wana matengano haya haya ambayo yako katika haya mengine madhehebu. Ukiangalia katika hawa wenzetu Waislamu, kuko kundi ambalo linakubali, lina imani ya Wasuni na lingine liko na imani la Washia. Unaona sasa jinsi mitangano na magawanyiko yanavyokuja ndani ya wana wa Mungu, lakini ukiwaonya wanasema tuko radhi, tuko sawa, hatujamkosea Mungu, tungali tu sawa sawa kwa njia moja. Hasha kabisa, huo ni kujidanganya. Alafu Washia wanaabudu vyao, Wasuni nao wanaabudu vyao, lakini wote wanakutanana kwa jina moja, ni Waislamu. Lakini imani zao nao zinatengana humo humo, wana vurugu, wana mitengano, wana marumbano humo humo, kama huku kwa Wakristo nao hivyo hivyo. Lakini sijasema kwamba Wakristo wote wako hivyo. Kuna wenyewe wanajitambua ambao wangali katika mstari ulio halali, wanajua kwamba mimi sishabiki dini, lakini mimi ni mwana wa Mungu, ninaelekea mbinguni kama linavyosema neno la Mungu. Wako wale ambao tunasimama imara, hatushabiki dini fulani. Ukienda kwa hawa nao Wakatoliki, kuko wale wa Katolike, kuko wale ambao wanajiita wa karismatike. Alafu mimi niliwahi kuambia kwamba mimi niliwezaga kuwa na rafiki zangu wa karismatike wanaomba, lakini wanakuambia wako tofauti na Wakatoliki, lakini wote wako humo humo, ila wao wanajiona kwamba wao ndio wanaombaga sana na kabisa, wanaombaga kabisa na kuonyeshwa, lakini wakaanza kuwabagua kwamba nao hao wa karismatike wanaanza kutumikishwa na kukubali Roho Mtakatifu kama wa Pentekoste. Bala tena inapatikana pale. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hawa nao wanasema hawa wenyewe tu sote ni Wakatoliki, lakini wao wanakubali ile kufukiza uvumba na yale mengine mengine ya kuombea waliokufa na kuweza kuonyesha maji waliokufa, kwamba hii haiko kabisa mapenzi ya Mungu. Wakarismatic wanaomba kabisa vizuri sana, lakini nao wanabaguliwa humo humo. Mungu atuhurumie wapendwa. Hii ndiyo sasa vita ambavyo viko katika madhehebu ambavyo ni tofauti na wewe ambaye umeamini Mungu wa kweli na haki bila kuchanga madhehebu. Amen. Amen, amen. Hawa ni Washia, hawa ni Wasuni. Hawa ni wa shika sabato wa aina hii, hao ni wa shika sabato wa aina hii. Humo humo muna vurugu, muna kuumana, muna kujibagua, muna kujitenga. Hawa ni wa huyu, hawa ni wa huyu, lakini wote wanakuambia tunaabudu Mungu mmoja, tunapendana. Hasha. Bwana Yesu tuhurumie sana. Ni ushauri wangu kwenu wapendwa, kwetu sisi sote, tuangalie ni Mungu gani tunamtumikia. Je, tuko kweli katika haki au tunaridhisha roho zetu wala mili zetu wala nafsi zetu wala hisia zetu? Kila mtu anajua ni Mungu gani anayemtumikia. Maana Yoshua alisema, chagueni Mungu gani ambaye mtakaye mhudumia na kumtumikia. Mimi leo naamua kumtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mimi na watoto wangu, mimi na nyumba yangu naamua kumtumikia Mungu. Wewe unayenitazama, ingelikuwa heri na vema Uweze kuamua ni Mungu gani utamtumikia. Je, ni Mungu wa dini? Achana na Mungu wa dini. Ni Mungu mwenyewe anadanganya huyo wa dini lako. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye alisema hata kama yeye Mungu ana uweza wa mambo yote, lakini akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu hahitaji kusaidiwa, lakini na umungu wake akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Hakusema kwamba na nimuumbe mtu kwa mfano wangu, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Utatu katika moja, 3 in 1. Na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Lakini sasa wana wa Mungu wanataka kujibebea na kujitwalia utukufu wa Mungu, huku Mungu yeye ameonyesha kwamba mtu anapaswa kujihambo, anapaswa kujinyenyekeza. Ikiwa kama Mungu anaweza mambo yote, lakini anasema na tumuumbe kwa wingi, sio kwa umoja, kwa moja. Hakusema kwa nani, kwa hali ya singleto. Alisema, hakusema kwa hali ya kujimimi, alisema kwa hali ya wingi, na tumuumbe mtu. Alafu wewe unakataa kwamba hauwezi shiriki na kuhudumu pamoja na wengine. Wewe unaona kwamba wewe ni wewe, hili ni kanisa langu, hii ni nani yangu, hii ni Mungu atuhurumie wapendwa. Alafu na wengine wamejishikisha mistari ambayo haipatani hata na yale ambayo wanayoambia watu ambao wanawaongoza. Kama vile kuna mahali neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura 2 mstari wa 19. Inasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Na maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Alafu huu mstari wengi huwa wanajifariji nao sana, lakini sivyo. Kuna wakati unaweza kusema kwamba hawa hapana. Ukimwonyesha mtu jambo jema asikusikie, anakukimbia, hapo unaweza kusema kwamba huu mstari unaendana na hilo neno. Kama vile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, je, na nyinyi mtakimbia, mtatoka? Wanafunzi wakasema, Petro akasema, Bwana, tutaenda wapi ambapo kuna maneno ya uzima kama yako? Yesu alimkemea Petro, lakini Petro hakubanduka kwa Bwana Yesu. Yesu anamkemea Petro, lakini Petro hakubanduka kwa Bwana Yesu. Kwa sababu gani? Hakuna mahali pengine tuwaweza kwenda ambapo kuna maneno ya uzima kama isipokuwa ni kwa Yesu tu. Alafu wengine wakiona ametoka kwa hili zehebu au kwa hili zehebu, anaenda kwa lingine, basi hata kama wanataja Mungu mmoja na Yesu mmoja, basi huyu ameanguka kwa sababu hakushiriki kwa kanisa lake. Na wanaanza kusoma hii verse kwamba huyu ametoka kwetu kwa sababu hakukuwa wa kwetu. Hapana. Kama ameona matumikio ya hapo yako mazuri kuliko shinda na kuteta, anateta lile kanisa na kunungunika, ni afadhali atoke, asije akachafua moyo wake, kwa sababu Biblia inaturuhusu ya kwamba ukajitenge nao. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuliko ushindo na nungunika na kufadhaika, jitenge, jiondoe kule, uende mahali utaona kwamba hapa nitapaabudia na amani na usalama. Ndiyo ninajua hakuna makanisa ambayo wala madhehebu ambayo yana jaa emo wa malaika. Kote utakutana kuna marumbano na mabaya. Lakini kuna mahali unafika unasema hapa kuna malezi ambayo yako nafuu. Na kuna mahali unafika unaona malezi ya hapa yasije yakaniangusha na kunipotosha. Hapo natoka naenda mahali pengine. Lakini ukitoka, Mungu wangu, inakuwa ni vita kali. Oh, huyu ameshaanguka, tunamtenga kana kwamba na Mungu anakutenga. Kuna mitengo mingine watu wanakutenga au makanisa, lakini Mungu hakubaliani nayo. Maana naona ndani yao kuwa kama hawa wametenga huyu mtu. Je, ni kwa roho ya upendo au umoja? Au ni kwa ajili ya roho ya kujikuza na viburi? Au ni kwa ajili ya roho ya hasira? Au roho ya kujikinai kwa ajili ya vyeo vyao? Kuna wengine wanatenga wale, wanasimamisha watu kwa ajili ya kujidai yale na kujisifia yale madaraka walio nayo. Hayo Mungu hababaishwi nayo wala hafuatani nayo.
Ingawa wanaweza kusema eti kwamba eti tumepewa uwezo wa kufunga hapa duniani na mbinguni watafunga, tukifungua hapa duniani na mbinguni watafunga. Hasha, usitishwe wewe mwana wa Mungu na hayo maneno, maana shetani naye ana wajumbe wake ambao wanasoma maneno wakiwa wameyageuza. Fuata neno la Mungu, maana wengi wanadanganya kupitia haya maneno ya Mungu, na wako wenyewe wako na uongoza watu wa Mungu kwa ukweli na haki. Bwana tuhurumie sana, na Bwana tutie nguvu ili kwamba tusimame imara tumtetee Bwana Yesu. Tusimame imara tumtetee Bwana Yesu, wapendwa. Maana wengi wako wanakuja kwa jina la Yesu, lakini wako mbali na wokovu wa Yesu Kristo. Wewe unayesimamia watu wa Mungu na kuwaongoza kwa neno la kweli, Mungu wangu akubariki. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akubariki. Amen. Ni mashauri madogo haya ambayo tulipendezwa kwamba tuweze kuyaleta kwenu au tuweze kusaidiana katika kazi za Mungu. Bwana Yesu atubariki. Bwana awe pamoja nasi kwa ujumla. Maranatha. Jiandae, Bwana Yesu anakuja. Usizubalishwe na jambo lolote lile au na vimbunga vyovyote vile. Usizubalishwe na vikwazo vyovyote vile ambavyo nakutanana navyo. Jiandae, Bwana yuwaja. Hata wakupige mawe. Stefano alipigwa mawe kwa ajili ya Yesu. Hata wakuzihaki, hata wakunyanyase, hata wakutusi, hata wasikukubali, hata wasikuamini, lakini zidi kusema ukweli, na mwisho mwisho Mungu atatulipa. Bwana sifiwe. Maranatha. Ndio maana watu wengi wako wanasema, wanathubutu kusema kwamba huyu anafungua kanisa ni business yake. Kwa sababu gani? Makanisa ni mengi, madhehebu ni mengi, lakini wanaookoka ni wachache. Ni kwa sababu gani? Ubinafsi, umimi umejaa katika madhehebu yote, madhehebu zote, hakuna eti za Wakristo, tunaza Waislamu, naza wa Shika Sabato, naza wa Roman Catholic, na zote zimejawa ndani unafiki. Ndiyo tatizo kubwa ambayo iko inaonekana katika madhehebu. Wengi wamezifanya madhehebu au makanisa zao kuwa kama vile biashara, business. Lakini wanasoma neno la Mungu kwamba Yesu aliwakutana wanafanya biashara katika nyumba ya Mungu akawapiga, lakini angalia venyewe wanafanyia katika madhehebu ni business, ni biashara zenyewe zenyewe, ila wanajifariji. Tuwe kwa makini, tuwe makini wana wa Mungu, tafadhali. Mimi niwahi kushuhudia kwa macho yangu na masikio yangu, mtu wa kanisa letu anaenda kushiriki kule kwa lingine kanisa ambalo linasema Yesu nalo, akaenda kupiga gita hii gita hii gita, anaenda kupiga gita kule na kuimba kule ambapo wamemualika. Huyo mtu walimsimamisha kanisani. Sasa ukiuliza ni dhambi gani amefanya, wanakupitisha pitisha hivi kwamba hajawaheshimu wakuu wa kanisa, hakuwaheshimu. Lakini ule ndugu yeye mwenyewe akasema kwamba wamemtenga, wamemsimamisha kwa sababu alienda kuhudumia kwa kanisa lingine bila ruhusa ya wapasta. Sasa pasta njoo amruhusu, amchagulie, unaweza kwenda kuimba kwa hili kanisa, hauwezi kwenda kuimba kwa hili kanisa. Unaweza kwenda kuhubiri kwa hili kanisa, hatukuruhusu, hauwezi enda, hatukuruhusu kwenda kuhubiri kwa hili kanisa. Lakini wote wanajisema ni wanamhudumia Kristo. Hapa ndipo naona ni kama vile biashara zimeingia kazini mwa Mungu kwa wale wanaojiita eti ni maviongozi wa madini, lakini wanahudumia nani? Tumbo zao. Mungu wao ni tumbo, ndivyo Biblia inasema. Hapa ndipo sasa vinasababisha watu kukinai mambo ya kushiriki pamoja. Bwana aliwahi kunifunulia wakati moja hivi, kaniambia kwamba kuko wapasta ambao wako na pepo za dominance. Kajiuliza, Bwana, mtu anaweza kuwa na pepo tena na iko nashuhudia neno lako na jina lako? Kaniambia, angalia huyu, watu wanaingia wanatetemeka. Bwana kaniambia kwa hicho kipindi, unaona huyu kama wanamtetemekea ndiyo ni mkubwa wa hilo kanisa, lakini ameenda kwa washirikina kaleta pepo la kudomine wa Kristo, la kudomine watu wengine. Asiposema, asipokubaliana na vyenyewe wamepanga, hakuna amani pale, na hakuna vyenyewe vinaweza tendeka. Yeye akisema neno inapaswa kuwa hivi, hata kama wazee walikuwa walishasema maneno kwamba wamepangilia hivi, wanasema tumsubiri bwana mkubwa aje amalizie. Akisema nimepanga hivi na hivi, hapana, mimi nakataa, siendani, sikubaliani na hii yenyewe mlipanga, mfuate hili na hili, na njoo lenyewe watafuata. Bwana kaniambia hatumii nguvu ambazo nimempatia za kutawala, wala mamlaka ambayo Biblia inasema kwamba Mungu alitupatia uwezo na mamlaka ya kumiliki na kukemea nguvu za giza na kutoa pepo kwa jina lake. Anatumia pepo la dominance kudominate wengine. Lakini yuko anasema kwamba Bwana asifiwe, Yesu atakuja kulitoa kanisa na yeye atamtoa. Unajidanganya mwenyewe. Wengi wako mazabahuni, wengi wako kwenye viti vya cheo vya kanisa wala vya madhehebu, lakini Bwana nawaona wako mbali na upendo wa Kristo, lakini wanamtaja Kristo kwa midomo yao. Bwana kanifunulia, unaona hawa wengine, huyu mchungaji huyu anakunywa pombe, anabugia pombe ajabu, lakini iko siku nitamuweka hadharani. Anakunywa pombe, anazibugia, anaficha. Wengine wakikunywa pombe wanatafuna matunguu sumu, vile vitunguu sumu vinaua ile harufu. Anajua kwamba amemficha pasta mwenzake au muumini, lakini anashindwa na kujua kwamba mwenyewe yuko mbinguni ananiona. Huu ndio ujanja ambao umeegamia katika madhehebu zote zote, hakuna lililo zima, ila ni mtu na Mungu yeye peke yake. Kuko ndugu mmoja alikuwa wa familia yangu, akasema kwamba yeye alikuwa Muislamu, alafu wakinunua nyama ya nguruwe wanasema huyu ni Muislamu hawezi kula, lakini alikuwa anajificha na kula ile nyama ya nguruwe. Ukimuuliza sasa, wewe mbona umesilimu huko Muislamu, sasa kwa nini unakula? Ati achana nao, wanadanganyaka. Wengine wanazikulaga wale wako mwa ile dini. Asi sasa unawazia kwamba ni mza, anasema leta tuchape nyama ya nguruwe, wanakula na kula na kula. Alipomuona kuko wakati mmoja sasa alikuwa anakula hiyo nyama anaficha. Wakati mwingine sasa siku 40 mwenzake mkuu kama wa ile dini yao akaja kumtembelea, akakutana sasa iko nakula ile nyama ya nguruwe na wali pale. Alipomuona akataka kufichika, akaambia mke wake fichika huko, shehe fulani anakuja. Alipoficha akamwambia, ndugu, nimeshaona. Akaanza kucheka, akasema leta wote tukule na sisi, na mimi nakulaga. Hey, kumbe na wewe nakulaga. Hey, achana nayo hiyo nyama ni tamu. Akaweka pale mezani, wote wakashiriki wakakula ile nyama ya nguruwe na ubwabwa. Sasa unasema huyu anajitesa kwa nini? Huyu anajitesa kwa ajili ya kumfurahisha tu mtume wake au kwa ajili ya kumfurahisha msimamizi wake, lakini ndani ya roho havimo, havimo, havimo. Mnapatana kwamba tusifanye hivi, lakini yeye anaifanya. Alafu anakuja kupretend kwamba na mimi sifanyage hivyo. Mwenzake akasema sasa, wakati aliondoka akamshindikiza akasema, si mnaona sasa kumbe na wengine wanazikulaga. Si unaona? Nilikuwa nawazia huyu hawezi ikula. Ah, nilikuwa nawazia mimi peke yangu naikulaga, kumbe sasa ona na yeye akaikula. Sichafui dini la mtu, lakini niko nasema vyenye tuliviishi na kuviona kwa ajili ya madhehebu haya. Usiwe shabiki wa dhehebu, mwana wa Mungu. Muamini Mungu kwa roho na kweli. Amini Bwana Yesu kwa roho na kweli. Yeye ndiye alisema mtu haji kwa Baba bila kupita kwangu mimi Yesu. Eti mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu akiniamini na anifuate, hakuna mtu anaruhusiwa kwenda kwa Baba Mungu bila kupitia kwa njia ya Yesu Kristo. Acha kudanganywa na hayo madhehebu. Bwana tusaidie sana. Ndio maana watu wengi wanadharau na kupuuzia sana hili neno ambalo shetani anawafunga macho sana watu wasielewe hili neno ambalo lilisababisha shetani kushushwa kuzimu. Sio kwamba alichawika, sio kwamba shetani alizini, lakini alijipandisha mabega juu. Sasa shetani anawapuuzisha watu wengi na kuwasahulisha kwamba kilichofanya shetani ashushwe kuzimu ni kutaka sifa.
Sasa shetani anawapuuzisha na kuwasaulisha watu wengi wenye madini na wenye mavyeo wasikumbuke hilo kwamba Mungu huchukizwa na watu wajiinuao wajisifiao wao wenyewe. Mungu atuhurumie sana. Mama umoja alikuwa bibi ya mtumishi fulani kanisani, akaanza kusema kwamba yeye anaanzaga kujifunza kumuita Mungu, asimuite Mungu au anamuita jina lingine juu ya kumupatia naye heshima, eti baba yake ya Manu. Nikamuuliza baba yake ya Manu ni nani? Akasema sasa wewe unataka tuwe tunasema naye Mungu mjina? Omo tuwe tunaita basi Mungu naye jina la kama nickname, kama ni nini mimi sijui. Unaona kwenye watu wamefikia kufikiria kweli kwa ajili ya vyenye wanaona vyenye vinatendeka katika madhehebu. Ati sasa kama Mungu njoo mwenyewe tutakuwa tunaita tu Mungu Mungu, tuwe tunamuita naye basi Baba Manu. Nikamuuliza Baba Manu ni nini? Ni nani? Aseme Yesu ni Emanueli. Sasa tuwe tunamuita Baba Emanueli, au kwa kufupisha tuwe tunamuita Mungu Baba Ema, Baba Manu, Baba Emanueli. Sasa Mungu hana haja ya hivyo vyote. Mungu ana haja ya roho yenye kupondeka na kunyenyekea kikamilifu, sio kwa ajili ya kupendezesha midomo. Maana nasema wanani heshimu lakini kwa midomo, lakini ndani yao wameniacha mimi Mungu. Na kuko mtu anaweza kupatia hizo heshima zenyewe unalilia kumidomo tu, lakini ndani yake hana heshima, hana hata raporo na heshima zenyewe uko nazililia. Tuache tabia hiyo wana wa Mungu, ili zisije zikatuponza hakika. Mwenye kukuheshimu atakuheshimu, sio kwa mkazo. Na mwenye naona kama vile anastahili zile heshima, zitajileta zo zenyewe hizo heshima. Kwa sababu gani? Mtu huheshimiwa selo na jinsi amejitwaa mbele ya umati wa watu. Watu watakuheshimu kwa namna ambavyo wanayo kuona emo, namna unavyo. Heshima zitajileta zo zenyewe, sio uanze kuzipigania, sio uanze kuzililia. Hapana. Watu watakuheshimu wakiona namna na wewe unaheshimu wengine na namna unavyojiheshimu. Heshima zitajileta. Na wasipokuheshimu, Mungu Yesu alisema mtu akinitumikia Baba atakuheshimu, atatuheshimu. Sasa kwa nini tuzililie heshima hizi za wanadamu kuliko kulilia heshima za kutoka kwa Mungu? Ndio zenyewe zina maana. Heshima za wanadamu hazitakufalia kitu. Heshima zitokazo kwa Yesu Kristo, kwa Mungu mwenyewe, ndo zina maana na zina furaha, zinafurahisha na zinatajirisha kweli kweli. Acha kupigania heshima zisije zikakuponza mwenzangu. Acha kulilia heshima za wanadamu kwa kiubabe ubabe. Zitakukosi, zitakugharimu maisha yako. Zitakufanya wewe uanze kuonekana kama uko nataka kumremplace Mungu. Yaani unataka kujikamata kama vile wewe ni Mungu wa watu fulani. Namkutana mwanaume, yaani anakuwa kichwa ngumu, kichwa kikubwa. Yaani aonekane kama Mungu mbele ya mwanamke. Mchungaji vile vile, unataka kwamba wao wanakusema kwamba mimi ni wa pasta fulani, mimi ni wa pasta fulani, kana kwamba wewe uliwafia hao watu, ni Kristo ndio aliwafia. Mimi ni wa dhehebu fulani, sio vibaya, lakini sasa je, hilo dhehebu limekufia? Ulibatizwa kwa jina la pasta fulani? Je, ulibatizwa kwa jina la dhehebu lako? Sote tunabatizwa kwa jina la Baba Mungu, Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Lakini watu wamewafanya watu wengine kama vile misukule. Bwana aliwahi kunifunulia hilo jambo. Eti angalia huyu pasta iko na anasema kwamba jina la Yesu, jina la Mungu, lakini angalia ameenda kuleta mitishamba ya kufanya watu wao wanamtetemekea, wao wanamuogopa. Yaani intimidation yenyewe na waintimidate wale watu mpaka unashangaa. Akisema wote wanatetemeka. Lakini yuko anasema kwamba anamhudumia nani? Mungu Yesu Kristo. Watu angalia gisi wanakanyagwa tumboni. Wako wanakanyaga mafuta. Wanawacheka kwamba hao wenyewe wanakanyagishwa mafuta na michanga kama wanakanyagwa tumboni eti ndio wapate deliverance. Eti sisi hatuko kama wale. Wale ni wa uongo. Ndio ni wa uongo, lakini na wewe mwenyewe ungali na kale tu kakujiinua mabega.
Muko safari moja na yule mwenye na kanyaga watu kwa tumbo na kuwadanganya kwamba walete keke za baraka, walete kama ni mafuta, sijui watapa. Ninyi nyote sehemu yenu ni katika ziwa la moto. Hakuna dhambi kubwa mbele za Mungu wala dhambi ndogo. Mungu atuhurumie wapasta, Mungu atuhurumie wana wa Mungu, tusidanganye watu, tusidanganywe, tusidanganyike, tusidanganyane. Shetani alishushwa kuzimu kwa ajili ya nini? Kwa ajili tu ya kujisifia. Na wewe utajikuta siku moja unashushwa. Bwana Yesu tuhurumie sana. Wewe haukubatiza mtu kwa jina lako, lakini unamfanya msukule wako. Wewe haukuokoa mtu, haukufia mtu, lakini unamfanya mtu akuamini na kuabudu na kuona kama wewe ndo kipaumbele kwa maisha yako, kwa maisha yake. Acha mara moja, usije ukaangamia na ulikuwa unajitesa kwamba uko unamtumikia Mungu. Amen.